Mafanikio yanagharimu mambo haya sita. Asilimia kubwa ya watu wanahitaji kufanikiwa, lakini kwa siku ya leo tutaangalia mambo sita yanayogharimu mafanikio. Ili uweze kufanikiwa, ni lazima utambue kuwa kuna mambo sita ambayo yatakugharimu. Hakuna njia ya mkato katika mafanikio pasipo kuangalia mambo haya sita ambayo yatakugharimu. Kabla hatujaangalia mambo haya sita, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe cheupe kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Mafanikio yanagharimu mambo haya sita. Jambo la kwanza, kufanya kazi kwa bidii. Siku zote usiamini katika bahati, amini katika kufanya kazi kwa bidii. Ili uweze kufanikiwa, unapaswa usiamini katika bahati, bali uamini katika kufanya kazi kwa bidii. Ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote lile ambalo unalifanya, hakikisha unafanya jambo hilo unalifanya kwa bidii sana na kwa nguvu. Hakikisha kabisa kama unataka ufanikiwe, hili ni jambo la msingi kabisa. Hakikisha unapambana na unafanya kazi kwa bidii kabisa. Usikate tamaa kwenye kile jambo ambalo unalifanya, bali hakikisha unalifanya kwa bidii kabisa. Jambo la pili ambalo mafanikio linagharimu mafanikio ni uvumilivu. Siku zote ukipoteza uvumilivu, unapoteza vita. Kumbuka, mafanikio ni mapambano ambayo yanahitaji uvumilivu. Unapopoteza uvumilivu, maana yake unapoteza vita. Kwa hiyo, ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe mvumilivu, kwa sababu mafanikio yana mchakato. Hakuna mafanikio yanaweza kutokea kwa njia ya mkato, lakini mafanikio yanahitaji mchakato. Lakini katika huo mchakato ni lazima uwe mvumilivu. Hii itakusaidia kabisa. Asilimia kubwa ya watu wameshindwa kufanikiwa kwa sababu walikosa uvumilivu kwenye lile jambo ambalo walikuwa wanalifanya. Ili uweze kulifanikisha jambo lolote au kufanikiwa kwenye maisha, ni lazima uwe mvumilivu. Kuwa mvumilivu kwenye lile jambo ambalo unalifanya. Hii itakusaidia kabisa kuweza kukufanikisha. Lakini jambo la tatu ambalo mafanikio au linagharimu mafanikio ni nidhamu. Siku zote kuhamasishwa au motivation itakufanya uendelee, lakini nidhamu itakufanya ukue. Kuna siku hautajisikia kufanya kile kitu, lakini nidhamu itakulazimisha ukifanye pasipo kuangalia unajisikiaje. Kwa hiyo, ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya muda, nidhamu ya matumizi ya pesa, nidhamu katika ile jambo unalolifanya. Kwa hiyo, ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na nidhamu kwenye lile jambo ambalo unalifanya. Hii itakusaidia kuweza kukufanikisha. Lakini jambo la nne ambalo linagharimu mafanikio tunasema uthabiti, yaani consistency. Siku zote unapokuwa na uthabiti ndio unabadilisha wastani kuwa ubora. Bila uthabiti au consistency hautawahi kufikia Mafanikio makubwa zaidi. Ili uweze kufanikiwa au jambo ambalo linagharimu mafanikio ni consistency. Be consistent for what you are doing. Hakikisha unakuwa na consistency, uthabiti wa lile jambo ambalo unalifanya. Lakini jambo la tano ambalo linagharimu mafanikio ni kukubali kugharamika. Asilimia kubwa ya watu wanahitaji kufanikiwa, lakini hawataki kugharimika. Mafanikio lazima ya kugharamishe. Kwa hiyo, ili uweze kufanikiwa ni lazima ukubali kuyagharamikia mafanikio. Kuna baadhi ya sehemu au baadhi ya mambo ambayo unayafanya yatakuhitaji uingie gharama au uyagharamikie. Mafanikio huwa yanagharimu, lazima ukubali kuyagharamikia. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ukubali kugharamika. Watu wengi wanataka kufanikiwa lakini hawataki kuyagharamikia mafanikio hayo. Jambo la sita ambalo linagharimu mafanikio ni kujiamini. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ujiamini kwenye lile unalolifanya, kwa sababu wapo watu watakukatisha tamaa, lakini wewe songa mbele. Ni lazima ujiamini. Hili ni jambo la msingi ambalo litakufanya wewe uweze kufanikiwa. Lazima ujiamini. Jiamini kwenye lile jambo ambalo unalifanya. Kupitia kujiamini huku kutakufanikisha kabisa kwenye maisha yako. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Asante, tukutane kipindi kijacho.